Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam. Juu ya nyumati zingine zilizotangulia, si ni umma wa mwisho. Nikaeleza mchana kwamba ushahidi wetu visa vya manabii wote waliotangulia Allah ameviweka wazi ndani ya Qur'ani, na ili atusaidilie mtume wetu siku ya Kiyama. Tayib, na mtume ashaidili ila haki. Enyi ndugu zangu Waislamu, Mola wetu ambaye aliyetuumba anatuomba tuwe wakati katika mambo yetu yote, kula, kuvaa, kuabudu, mambo yetu yote. Akatusifu katika aya mbili zilizomo ndani ya Qur'an. Aya ya kwanza inapatikana katika surati Al-Anbiya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huyu umma wenu ni umma huyu mmoja, Mola wenu mmoja na mtume wenu mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndiyo Mola wenu niabuduni.
Wataqatta'u amrahum bainahum, wakaanza umma mmoja kujigawagawa na kujikata makundi. Kullun ilaina rajiun, na ili hali wote kwetu ndio marejeo yao, tuwalipe kuhusu yale waliokuwa wakiyachuma. Enyi ndugu zangu Waislamu, Allah anaeleza ndani ya surati Al-Hajj. Tumeokoa muda, aya zingine zitasomwa baadaye. Zamani kule mwisho wa surati Al-Hajj anasema ma qadarullaha haqqa qadari inna Allaha laqawiyyun aziz. Hawakumpa Mwenyezi Mungu heshima yake, walimteremsha. Ma qadarullaha haqqa qadari, hawakumpaza Mwenyezi Mungu hadi katika cheo chake. Inna Allaha laqawiyyun aziz, bila shaka wallahi Mwenyezi Mungu ana nguvu zaidi na ni mtukufu zaidi. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Ahlul Kitabaini, tunaanza na waliopewa kitabu wawili, Mayahudi na Manaswara. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, wakasema Mayahudi Uzairu ni mtoto wa Mungu. Wakampaza Uzairu mpaka cheo cha Mungu, wakamlinganisha sawa na Mwenyezi Mungu. Waqalat an-nasara almasihu binullah, na wakampaza Isa, wakasema Masihi Isa ni mtoto wa Mungu. Allah akatupa habari yao kwa vizuri. Tazameni ndani ya suratu Ali Imran, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam. Wallahi, bila shaka wameshampinga Mungu, wameshamkufuru Mwenyezi Mungu wale wanayesema kwamba Masihu Isa ni Mungu. Akaripiti Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, tizameni katika Suratul Maida, laqad kafara alladhina qalu, wameshakuwa makafiri wale wanasemaje? Wanasema almasihu benullah, kwamba Masihi ni mtoto wa Mungu. Akauliza Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul An'am, anna yakunu lahu alwalad wa lam takun lahu sahiba, atakuwaje Mwenyezi Mungu na mtoto na hana mke? Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Isa ni binadamu, binadamu huzaliwa na binadamu, kondoo huzaliwa na kondoo, nyoka huzaliwa na nyoka. Sasa mnamjalia Mwenyezi Mungu binadamu ana mtoto wa binadamu na yeye ni binadamu. Kumwandama mwanamke ni sifa ya upungufu. Allah subhanahu wa ta'ala Ametakasika na kukidhi matamanivu yake kwa mwanamke. Anna yakunu lahu walad, vipi atakuwa na mtoto? Walam takun lahu sahiba, na ili hali yeye hana mke. Sema kwamba Bibi Maryam ni mama yake na Mungu Isa, ni mama yake na mtoto wa Mungu. Huku ni kudai kwamba Mungu ni binadamu. Imani hii Waislamu wa mwanzo walitaka kuileta katika Uislamu. Kaja siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wameikaa, walipomwona Mtume Waislamu wakamsimamia Mtume. Mtume akawaambia, ikaeni, la yuqamu illa lillah, hasimamiwi yoyote ila Mwenyezi Mungu. Ha? Anasema ndani ya Qur'an, waqumu lillahi qanitun, simameni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu mmenyenyekea. Ikawa Waislamu kisimamo katika swala ni rukni min arkani sala, ni nguzo katika nguzo za sala. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu anapotaja baadhi ya vituo vya sala anataja kisimamo na anataja sijida, kutia bapa la uso chini. Tekelezeni. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Allahu akbar. Waja wa Mwenyezi Mungu wema ni wale wenye kutembea ardhini mwendo usiokuwa wa maringo, wanatembea kwa utulivu, na mtu mjinga akija kuwagombeza na kuwasemeza hawamjibu kwa maneno yao, wanamjibu kwa vitendo vyao, wanamwikalia kimya. Enyi Waislamu, mtu akugombeze akutukane, umwikalie kimya, anaumia kweli na anajidharau. Sifa yao ya kwanza, hawatembei ardhini ila kwa utulivu, hawatembei mwendo wa maringo. Kama nilivyozungumza mara kwa mara, itizameni Qur'ani tukufu, mtizameni Lukumani na mawaidha yake kwa mwanaye. Wala tamshi fil ardhi maraha, ewe mwanangu, wala usitembei ardhini mwendo wa maringo. Na tafadhali. Waliposimamia wakamsimamia Mtume, akawaambia kwamba ikaeni chini, hasimamiwi ila Mwenyezi Mungu. Aya ikasema simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ili hali mmenyenyekea. Nikakuonesheni ushahidi kwamba kisimamo ni moja katika nguzo za sala. Allah anawataja waja wake wema ndani ya Surati Al-Furqan, anasema sifa yao ya kwanza, Hutembea ardhini kwa utulivu, hawatembei mwendo wa maringo wala kwanza unajikatakata. Na mjinga anapowagombeza, kuwasemeza kwa njia ya kuwagombeza, ujibu kwamba hatutaki baina yako na sisi ila usalama. Wanamwambia kwa vitendo vyao. Mshairi wa Kiarabu akasema, in kanat al-kalam fidda fasukuti dhahab, ikiwa kuzungumza ni fedha, basi kuikaa kimya ni dhahabu. Ndiyo Allah akaita sifa yao ya pili ni wale ambao hawalali usiku wao wote mzima, bali huacha sehemu za usiku wao kwa ajili ya kusujudu na kusimama. Swala nzima akataja kusujudu na kusimama, sababu ndio vituo viwili vitukufu katika sala ya mwanadamu. Nilipokuwa mara nyingi naweza kuswalisha, wananiteua nikaswalishe laidi Kinama, tunaswala pale uwanjani, wanakuja wale manaswara wanaikaa wanashangilia swala. Tukisujudu wanaona ajabu wote, yo ngwino murabe aliko barahena, wanaona ajabu. Kiungo kitukufu bapa la uso kulitia chini kwa ajili ya yule ambaye aliyeliumba au la, ni bora zaidi kuliko kulisujudia sanamu lenye alikuumba chochote, bali limetengenezwa kwa mikono ya binadamu. Lakini uso kiungo kitukufu kimsujudie Mwenyezi Mungu, kiwe na alama ya sijida, itakuwa ni ushahidi siku ya Kiyama. Kwa hivyo kumsimamia binadamu haifai. Mtume akasema ikaeni chini, akawafatisha neno hili linaonyesha kwamba ma qadarullaha haqa qadari, hawakumpa Mwenyezi Mungu cheo chake. La tatruni kama atraat nasara ibna Maryam, msinisifu mkapaza sifa yangu kama vile manaswara walivyopaza sifa ya mtoto wa Maryam, wakamuita Mungu, wakamuita mtoto wa Mungu. Mtume akawakataza wasifanyi waliofanya manaswara watu wa kabla yao. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akaikariri katika surati Zumar, akaikariri aya hii katika suratul An'am, wama qadarullaha haqqa qadari, hawakumtoa Mwenyezi Mungu katika daraja yake, hawakumpa cheo chake, walipunguza daraja ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika maulizo atamuuliza Nabii Isa siku ya Kiyama, moja ni hilo la wao kumpa cheo sawa yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, na kumjalia Isa na mama yake kuwa miungu miwili, waungu wawili. Qala Allahu ya Isa bin Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ewe Isa mtoto wa Maryam, wewe ndio uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako waungu wawili? Akasema utakasifu ni wako, haikuwa mimi niseme yale ambayo sio haki yangu, mimi stahili haki ya uungu. Akaeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kuonesha kwamba Nabii Isa ni binadamu, ana upungufu, astahili ye kujiita Mungu. Innahu wa ummahu siddiqa, ye na mama yake mkweli sana. Kana yaakulani taam, walikuwa Nabii Isa na mama yake wakila chakula. Unaona Qur'ani hapa, ulama wanaeleza kwamba Mwenyezi Mungu alitaka kutujulisha kwamba walikuwa wanakwenda choo, lakini Qur'ani ni ufasaha, hawezi kutaja choo. Aliposema walikuwa kila chakula, akili zetu zifanye kazi. Kila mwenye kula chakula mwisho wa chakula chake ni wapi? Chooni, eh? Maana Qur'ani vile ina ufasaha. Kumbe alikuwa anakula. Basi kama alikuwa anakula, alikuwa anakwenda haja. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu Manaswara na Mayahudi hawakumtua Mwenyezi Mungu katika daraja yake na cheo chake. Waliwapaza binadamu wakawafikisha kwenye daraja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mchana hatuirejelei, mlielewa vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi ni watu hatuli mpaka tuumwe na njaa, na tukiumwa na njaa tunakula bila kushiba, na kama hapana budi mtu ashibe, aligawe tumbo lake sehemu tatu: sehemu ya chakula na sehemu ya maji na sehemu ya pumzi. Allahu akbar. Taban, Allah subhanahu wa ta'ala aliziweka baadhi ya adhabu kwa baadhi ya makosa. Tazameni rehma ya Allah, akaliwekea kosa la mtu kumwandama mkewe mwezi wa Ramadhani mchana, kafara yake ni kufunga miezi miwili mfululizo, kumpa mtumwa ungwana. Kama ana mtumwa afunge miezi miwili mfululizo, kama ana uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo awalishe maskini 60. Akaweka Adhabu ya watu wenye kuharamisha wake zao, kwamba migongo ya wake zao ni sawa na migongo ya mama zao. Kafara yake ni kumpa mtumwa uungwana. Kama mtu ana mtumwa wa kumpa uungwana, afunge miezi miwili mfululizo. Kama ana uwezo alishe maskini 60. Akaweka kafara ya mtu alioa mtu kwa accident, adhabu yake au dia iliyowekwa na sheria ni kumpa mtumwa uungwana na kutoa dia ngamia 100 kuwapa ndugu zake na yule uliomuua kwa accident, kama akiwa yeye ni Muislamu na ndugu zake Waislamu, au akiwa yeye ni Muislamu ndugu zake sio Waislamu, lakini ipo ahadi baina yao wale makafiri na Waislamu, utatoa hizo ngamia, dia ya ngamia 100 kuheshimu ahadi. Kama una uwezo utafunga miezi miwili mfululizo. Allah aliona kwamba adhabu ya kufunga miezi miwili akuzidisha hata siku moja juu, kwamba hii adhabu ndio inakubaliana na maumbile ya mwanadamu. Leo dini ilipopotea, ujuzi ukapotea, kuna baadhi ya wazee wengi ukifika mwezi wa Rajab wanafunga sunna Rajabu mwezi mzima na Shaabani mwezi mzima na Ramadhani miezi mingapi hiyo? Mitatu. Pindi kosa limewekewa adabu ya miezi miwili, wenyewe wanajiongeza mwezi mwingine, wanaadhibu nafsi zao. Man ahdatha fil islam bid'atan faraahu hasana faqad zaama anna Muhammadan qad khana risala. Yoyote ataizua katika Uislamu uzushi akauona kwamba ni mzuri, huyo amedai kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliufanyia ujumbe aliopewa na Mola wake khiana, hakufikisha vile inavyostahili kufikisha. Inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalati fi nnar, kila uzushi ni upotevu na upotevu utampelekea mtu kuingia motoni. Aadhana Allahu min albid'a, Mwenyezi Mungu atukinge na uzushi. Kuna dhambi mbaya yenye kumuuzi Mwenyezi Mungu kama kuzua katika dini. Ameleta aya nyingi Mwenyezi Mungu za kuonesha kwamba dini imekamilika, kama aya ya 3 katika Suratul Maida, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Siku ya leo ndio teremka hii aya, nimeukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati Na nimekukamilishieni neema zangu na nimekuridhieni Uislamu dini yangu ndiyo iwe dini yetu, dini yenu. Kwa nini nimesema Uislamu ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu? Inna dina inda Allah alislam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ndiyo dini ya Mungu, na akaturidhia tuwe Waislamu, na jina lake ni Uislamu, na akaufanya umma wafuata dini yake wawe Waislamu. Naam, ndugu zangu Waislamu, umma wetu ni umma mkati. Tuwe katika wakati katika mambo yetu. Hadithi ambayo sahihi imepokewa na sahaba wa Mtume. Tizameni hadithi katika babu iktisadi fi taa, katika Fathul Bari Sharh Bukhari, kitabu asaha baada al-Quran. Fathul Bari ndiyo sharehe ya Sahihi al-Bukhari, kitabu ambacho baada ya Qur'ani chenyewe ndio rai wa kwanza wa hadithi katika maimamu wa hadithi, Imam Bukhari, wala hakuwa Mwarabu. Mwenyezi Mungu mpa fadhila zake amtakaye. Anasema akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina Salmani al-Farisi wa Aba Darda. Mtume aliunga udugu baina ya Salmani mtu wa Farisi kule Iran, akaunga udugu baina yake yeye na sahaba Abu Darda. Hadithi ni muhimu sana katika mlango wa mtu kuwa mkati, Muislamu kuwa mkati. Akaja siku moja Salmanul Farisi kuja kumfanyia ziara nduguye Abu Darda. Akamkuta Abu Darda hayuko, yuko kwenye shughuli zake. Akamwona Mama Darda amechakarika kweli, anashinda mchana mzima na kile kirobe de nuit, kile kikanzu cha kulala nacho usiku, wanakiita robe de nuit, nuit ni usiku, anakivaa na mchana. Miguu yake imejaa masizi ya kushika sefuria yatangia jana, aogi, kinguo chake kikanzu cha kulala nacho kichafu, manywele yamechakarika. Akamwambia mke wa ndugu yangu, vipi, mbona umechakarika hivyo? Au alikuwa na mwendo mzuri wa dini na mafunzo mazuri, wanatumia fumbo, hawataki kukashifu, kutumia maneno ya kashfa, maneno yenye kugonga vibaya kwenye sikio. Akasema, nifanye aje? Ndugu yako ana haja na dunia hii, inatosha shekhe. Ni watu wangapi anasamba mbele ya mkwe wake, anamwambia mkwe wake matusi, huyo binti yako huyo Kila nikimtaka haja usiku ananinyima. Unanitangazia baba yake. Islamu nakataza kutumia maneno ya matusi matusi. Sasa Mtume kwamba mwenye kutangaza hayo maneno ya utuke na utuume ni kama punda kamwingilia mwenzie barabarani.
Assalamu alaikum Sheikh.
Sana. Ndugu yako ana haja na dunia, mchana mzima anashindwa na saumu, usiku ni mtawa anashinda anasali, mchana swaumu, usiku sala ya usiku. Lini atakutana na mkewe? Hawa walipokea, walichota katika bahari yao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salman akaikaa kimya. Ndugu yake Abu Darda alipokuja akamtolea salamu, wakayambiliana, kisha akamwambia Mama Darda mke wake, fanyie mgeni wetu chakula. Wakamfanyia Salmani chakula. Chakula kilipokuwa tayari akamkaribisha kwamba ale. Salmani al-Farisi akamwambia Abu Darda, mimi sili mwenyewe. Akamwambia mimi nina swaumu. Akasema basi wafunike chakula, tutakula pamoja jioni. Huyo akaona funga ya sunna inajuzu kufungua, akala na mgeni wake. Lakini najua mazoea yana tabu. Akala na ali amesononeka. Jioni ilipofika, wakenda zao msikitini kuswali swala ya magharibi. Wakalisikia darasa la Mtume lilikuwa baada al-magharibi na laisha, wakaja baada al-isha. Walipokula, Abu Darda akatoa birika akatawadhe aanze kukesha usiku. Salman akamwambia unakwenda wapi? Anaenda kusawaza ni swali. Akasema hapana, lala kwanza, bado. Akalala masaa madogo, akaamka tena. Kumbe Salman aliacha mlango wazi kidogo. Alipomwambia unakwenda wapi? Anaenda kuswali. Aseme bado, kalale. Abu Darda akasema imeniwa mtihani leo, ni mgeni, ni mtihani kwangu. Wakalala Waislamu. Ilipofikia sehemu ya mwisho ya usiku, akaja kumgongea, ndio tuswali sasa. Anaswali lakini shingo pembeni. Huwa anakesha usiku mzima, leo ameswali baadhi ya masaa tu. Tayib. Wakenda alfajiri wakaswali nyuma ya Mtume, rehma na amani zimwende Mtume. Abu Dardai akenda kwa Mtume kumshtaki ndugu yake. Naam. Akamwambia, huyu mgeni wangu ndugu yangu kaja kunitembelea, nilikuwa nafunga funga ya sunna, kumkirimu akakataa kula, nikafungua. Inshallah. Tukala wote. Kuja usiku nisimame, ananikatalia. Sehemu ya usiku ya mwisho ndio akaniamsha tusimame.
Alikuamsha sema hey, sehemu ya mwisho. Akafikiri Mtume anamuuliza anataka kumuunga mkono. Mtume alikuwa na hikma sana. Akasema Salmani amepatia, faatu kulla dhi haqqin haqqa, mpeni kila mwenye haki haki yake. Haki ya Mwenyezi Mungu kuswali usiku, haki ya kiwiliwili kukipumzisha na tabu ya mchana, na haki ya mke kumtekelezea haja yake, sio apake poda na wanja au pakie mto. Unakuja kulala uso umesha kama kawaida, ile poda yote ilikuwa na hakuna, yote imesha kumto, alipakia mto. Hivi ndivyo Mtume alipoeleza iktisadi fi taa, mtu kuwa mkati katika mambo ya taa. Hapo ndio tunakomea leo, ndugu Waislamu. Tutaungia insha Allah kesho, kesho kutwa afwa, sehemu yenye kubaki, afu tuendelee mpaka misikiti miwili yenye kubaki, barabara ya tano na barabara ya pili, tukamilishe mlango wetu huyu insha Allah wa umma wa Kiislamu kuwa wakati katika mambo yao bila kuchupa mipaka wala kupunguza, kama baadhi ya Waislamu wengi anapunguza kabisa, aswali witri ila rakaa moja maisha yake mazima. Tena hapa hapa msikitini tumeweza tu Allahu akbar, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, qul huwallahu ahad Allahu samad, Allahumma ihdina fiman hadait, pale pale bru, kisha pangusha mikono usoni, huyo analala usiku mzima hadi alfajiri. Hapana, tatajafa junubuhum anil madaji, wanainua mbavu zao kutoka vitandani vya kwao kwa ajili ya kuswali usiku. Walmustaghfirina bil ashar, na waombao maghfira wakati wa mwisho, wakati wa asuhur, wakati wa kula daku. Ndiyo Uislamu. Na aya tuliyosoma, walladhina yabituna lirabbihim, ni wale wenye kupita usiku wao mzima, hawalali usiku mzima, wanaacha sehemu ya usiku wao kwa ajili ya kusujudu na kusimama. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma ta'ulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu alwaritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Khudh.